Zote za michezo zilizoshiba zenye ujazo mkubwa kabisa unazipata sehemu moja tu, nayo ni Nyavuni TV, chaneli yako kubwa kabisa inakuletea habari za michezo, za siasa, za kijamii, zote zilizoshiba zenye ujazo kabisa.
Kampuni nyingine kutoka Dar es Salaam kuelekea Lindi, Masasi, Lukuledi na Kingwea hadi Lioka kwa Ndota. Yote itakaribishwa. Vilevile kampuni inatoa usafiri kuelekea Morogoro, Dodoma, Singida, Shinyanga,
Lakini pia usisahau zile ubuyu ubuyu, tutautafuna wote, tutaumung'unya wote hapa hapa katika chaneli yako kubwa kabisa ya Nyavuni TV.
Mwanza. Usafiri unapatikana. Kampuni imesababisha na kata zote zenye pamoja na ya masharti kuzingatiwa.
Nipo hapa na shabiki kindakindaki la Simba Sport Club. Umwambii kitu, unaambiwa ukifika hapa Mbagala Terminal umwambii kitu, lazima ukutane na mwamba huyo hapa huyu. Ahmed Ali mwenyewe anatambua huyu mwamba kwamba kuna mwamba yuko Mbagala Terminal hapa. Bwana, inakuwaje kaka?
Safi kabisa.
Unyama ni mwingi kabisa.
Mimi unyama ni mwingi kabisa kabisa.
Bwana, nasikia kama hapajachangamka hivi upande wenu. Hilo wewe kwako, embu wajuze watu ambao wanasema kwamba upande wetu sisi haujachangamka. Ni kweli haujachangamka upande wa Simba kwa upande wa usajili?
Ah, sio kweli, sio kweli.
Sio kweli?
Yaani tumechangamka vibaya, yaani tumechangamka kupita maelezo, tumechangamka vizuri.
Haya, lipi linalowafanya mujione nyinyi sasa sisi tumechangamka? Kwa sababu wao wanasema umechangamka zaidi kutokana na kumchukua Triple C Clatous Chota Chama kutoka upande wenu. Sasa na wewe hebu jimwae mwae hapa, wana Nyavuni watakao kuona, hebu jimwae mwae kwamba mtu fulani sisi tunaye mtu mzito na tunaye mtu mkubwa na sisi tumewapiga bao kubwa sana wenzetu upande wa pili.
Ah, kwanza sisi hatupigani mabao, yaani sisi tunasajili wachezaji wanaotufaa.
Ndio. Ndio.
Tukiona mchezaji huyu hapa ameshatumika na hafai kucheza Simba, anaondoka.
Karibu mabingwa pekee ya usafirishaji wa abiria kutoka Dar es Salaam kuelekea mkoa wa Lindi, wilaya ya Kilwa.
Kwa hiyo sisi bwana hapa hatujibiani, yaani sisi tunaangalia mazingira ya mchezaji alivyo na muda aliotumika kwenye klabu yetu.
Hawa ni abiria wananchi Kiwanga Marimebe Somanga Shinyanga Ngurukuru Simba kwa Mkocho kijijini Kenya Mtagango wa Kilwa Masoko.
Sio bwana, mtu kama Chama misimu mingi amecheza Chama, ametutoa kwenye hatua ya chini kutupeleka kwenye hatua ya makundi, kwenye robo ni kitu cha kawaida kwenye timu yetu kwenye mashindano ya kimataifa.
Kwa ndugu zetu akina Mtwara, kwa kata ya hospitali ya rufaa mkoa wa Lindi, wilaya ya Kilwa.
Kwa hiyo leo yule Chama anapoondoka, mimi sioni kama kuna shida, na simchukii Chama, bado namuita mwamba, bado namuita mwamba wa Lusaka kwa sababu sisi kashatutengenezea mazingira makubwa sana kwenye mpira wa Afrika.
Usafiri unapatikana kutumia Memo Mangi na pia kampuni Mangi Buses inatoa huduma za kusafiri kuelekea
Kwa hiyo mimi kifupi, Chama mimi simdai kitu.
Kwa upande wako unaona Chama tayari ameshatumika
Lindi, Mtwara Nanguku na Mahema Shibira Kenya kuna Moyo kuna Pia kampuni inatoa usafiri mwingine kuelekea Lindi na Kingwea Mtwara.
Chama nawaambia wanasimba wenzangu popote walipo, Chama ametumika ipasavyo na ametupa mafanikio makubwa.
Pia kampuni inatoa usafiri mwingine kutoka Dar es Salaam kuelekea Lindi, Masaki,
Tuache kumfikiria Chama, tuangalie wachezaji wengine.
na kule anapokwenda anakwenda kuwapa mafanikio makubwa Yanga, unakiri hilo?
Mombasa hadi pia kampuni inatoa usafiri mwingine kutoka Dar es Salaam kuelekea Lindi, Masaki, Lukuledi na Kingwea hadi Lioka kwa Mandota.
Mi sio mganga, kwa sababu sisi ametutekelezea majukumu tumeyaona uwanjani, huko anaenda sasa.
Yote inakaribishwa. Vilevile kampuni inatoa usafiri kuelekea Morogoro, Dodoma, Singida, Shinyanga hadi Rombo kanda ya Ziwa jijini Mwanza.
Atakachokwenda kuwapa wanayanga mi sijui, kama atawapa kiwango kizuri sawa, akicheza chini sisi haituhusu.
Lakini kama shabiki wa Simba Sport Club ambaye unaipenda timu yako, swala la Chama kwenda Young Africa kwa upande wako wewe uliridhia au ulitegemea swala kama hilo na ulilipenda kwamba au ukasema ndo hilo ambalo unasema kwamba ameshatumika acha aende?
Usafiri unapatikana. Kampuni inakaribisha na wote ni wapya. Ndege pamoja na Yusuf. Usalama masharti kuzingatiwa. Gari inavyoanza safari, abiria haruhusiwi kununua yoyote.
Yaani mchezaji wa timu ya Simba kwenda Yanga, hakuna mshabiki anayefurahi kutoka wa Simba kwenda Yanga au mshabiki wa Yanga mchezaji wake kwenda Simba, ila ikitokea, kwa sababu haya ni maisha.
Hauna haja ya kuingia ndani ya gari ya msafiri. Abiria haruhusiwi kuingia maji ya ya Madoa. Pia kwa Azam TV kwa wote.
Maisha kuna ya leo ya mpira na kesho baada ya mpira.
Kama ukipenda kuangalia mchezo wa mpira wa miguu barani Ulaya, mechi mbalimbali Tanzania, karibu Man United Arsenal bado haijachelewa.
Chama tumemtumia, mkataba umeisha, upande wa pili wamekuja wamemchukua, sawa bwana. Kwa hivyo ni vitu vya kawaida, na sio Chama tu, kuna wachezaji wengi. Yaani watu wengine kizazi hiki unajua kwamba Chama ndio mchezaji wa kwanza kutoka Simba kwenda Yanga.
Kampuni Hasha wa ndugu zetu anataka kila
Sisi tuliondokewa na fullback wa kushoto Ramadhani Waso Mrundi, alicheza Simba akasema amepata dili wapi?
wa Tanzania.
Alikuwa anaenda wapi? Ubelgiji, sawa. Akaenda airport nje ya panda Ulaya pale, akarudi akaenda Kuala Lumpur, bado tukaona kitu cha kawaida. Ushanielewa? Saidi Maulidi SMG alitoka Yanga Afrika,
Lolote.
Mabingwa pekee ya usafirishaji wa abiria kutoka Dar es Salaam kuelekea mkoa wa Lindi, wilaya ya Kilwa.
alitoka Simba Sports akaenda Yanga wakati tunamhitaji, sawa bwana. Wao hao wenyewe Yanga tushawachukua kina Mohamed Hussein, kina Edibili Lunyamila, kina Thomas Kipese walicheza Yanga wakarudi wakaja kucheza Simba.
Hawa ni kuingia na kusafiri wananchi Kiwanga Maridadi Somanga Shinyanga Simba kwa Mkocho kijijini Kenya Mtagango wa Kiabegi Kilwa Masoko.
Hivi ni vitu vya kawaida kwenye mpira. Emmanuel Okwi kama unavyoona alicheza Simba akaondoka, akaenda akarudi Yanga tukamchukua tena.
Kwa ndugu zetu akina Ikulu ya Shinyanga kwa kiasi kata ya hospitali ya rufaa mkoa wa Lindi, wilaya ya Kilwa.
Juma Kaseja kwenye ubora wake kwenye milingoti mitatu ametoka Simba Sports tukiwa tunamhitaji, lakini alienda kucheza Yanga Afrika, lakini mwisho wa siku alirudi na maisha ya mpira yanaendelea.
Usafiri unapatikana kupitia Memo ama kampuni Mali United. Pia kampuni Mali United Buses inatoa huduma za kusafiri kuelekea Lindi, Mtwara na Nguku na Mahema Shibira Simba kuna Moyo kuna Pia kampuni
Kwa hiyo wana Simba, tafadhali, popote mlipo, acheni kumchukia Chama. Chama ametutoa mbali, ametupeleka kwenye ufalme wa mpira wa Afrika. Kwa hivyo vitu tuachane navyo.
Bwana Mwamba hapa ameongea kimpira sana, anasema hivyo vitu tuachane navyo.
kuelekea Lindi, Moja Mtwara. Pia kampuni inatoa mwingine kutoka Dar es Salaam kuelekea Lindi, Masasi, Masaka hadi pia kampuni nyingine kutoka Dar es Salaam kuelekea Lindi, Masasi, Lukuledi na Kingwea hadi Lioka kwa Madota.
Mwamba wa Lusaka alipotutoa sio pabaya na alipotufikisha pia ni pazuri zaidi. Lakini Mwamba hapo naomba nikuulize kitu kimoja, wewe kama wewe sasa, falsafa ya Simba Sport Club sasa hivi naona kabisa Yanga wameshasema sisi tutachukua makombe zaidi. Kuna mtu mmoja alini surprise akaniambia zaidi ya miaka 10 sisi makombe ni ya kwetu tu.
Yote itakaribishwa. Vilevile kampuni inatoa Morogoro, Dodoma, Singida, Shinyanga hadi Rombo kanda ya Ziwa jijini Mwanza.
Nikamwambia hiyo haiwezekani brother, akaniambia sisi timu yetu imekubali mabadiliko, wenzetu hawajakubali mabadiliko. Hilo neno naliwekaje kwenye mabadiliko?
Usafiri unapatikana.
Kweli wenzenu wamekubali mabadiliko na ndio maana wanakuwa sasa hivi wana furaha zaidi, nyinyi hamjakubali mabadiliko?
Kampuni imesababisha na kata zote zenye Wagon pamoja na Yusuf.
Kila timu inakuwa na mfumo wake wa kubadilika kwenda kwenye mabadiliko.
Vigezo masharti kuzingatiwa. Gari inavyoanza safari,
Kwa hiyo mimi naona Yanga wamewahi zaidi, yani wameenda haraka haraka, sisi tunakwenda taratibu, lakini mabadiliko bado yanakuwa ni yale yale. Nachowasihi tu Simba, viongozi wangu wa Simba, wanachama, au sio bwana, tushikamane, tuangalie kwamba kwa nini zoezi la mabadiliko linakwenda taratibu. Hilo la kwanza. Wakishajirekebisha hilo, tukae sawa, tuende kwenye mabadiliko, tufanye vizuri. Ukiangalia swala lingine ambalo mimi linaninyima usingizi kwenye Simba, karibu msimu wa tatu tunaanza msimu kocha mpya, msimu kocha mpya.
Ndio.
Tulianza na Zoran Maki. Simba Day tunamtambulisha Zoran Maki pamoja na wachezaji na benchi la ufundi lote.
Amalizi msimu anakuwa.
Kaondoka. Simba Day iliyofuata Robertinho na benchi la ufundi na wachezaji wapya. Msimu huu tunaenda kwenye Simba Day, sina hakika kama Juma Mgunda au atakuja kocha gani. Kwa hiyo mimi wasiwasi wangu hasa kwenye benchi la ufundi, tujaribu kupindua angalau misimu miwili, sawa eh?
Ndio.
Wakati tuna kocha mmoja, ili tuangalie. Mimi napendaga sana kuwaangalia Yanga na siwaangalii kwa mabaya, na waangalia kwa mazuri.
Ndio.
Umenielewa?
Ndio.
Alikuja kocha wao yule aliondoka, umenielewa?
Ndio.
Alikaa misimu miwili, Profesa Nabi.
Ndio.
Alipoondoka yule, amekuja huyu, wanapindua msimu mwingine.
Ndio.
Kwa hiyo hata maboresho ya timu yanakuwa yana nafuu, lakini leo hii unamleta Steven Mukwala kama eneo la mshambuliaji, huwezi jua kocha yeye atakuja na mfumo gani. Inawezekana akaja akafiti kwenye mfumo wake, au dirisha dogo akamtaka tena striker mwingine, wakati yule mchezaji yule msajili dirisha kubwa ushaingia na mkataba labda miaka miwili, lakini kocha anakuambia bwana, kwa mfumo wangu huyu forward huyu hanifai, au huyu fullback wa kushoto bwana, yule ule msajili mimi haendi kwenye mfumo wangu, nataka mtafutie mwingine. Kwa hiyo nafikiri wajaribu kuangalia sana wanapompa mkataba kocha. Mimi sioni sababu ya Benchika kuondoka, ila kwa sababu mimi kama mshabiki sioni sababu ya Benchika kuondoka, ila kwa sababu viongozi ndo wanajua, labda pengine gharama siwezi kujua, sababu sisi mashabiki bwana, wao ndo wanajua malipo kila kitu.
Huo ni sababu ya Benchika kuondoka. Ndio.
Lakini tungekuwa na Benchika au tungekuwa na kocha mwingine yoyote ile ambaye tulianza naye msimu na tukamaliza naye, afu likaja dirisha hili la usajili, nafikiri tungesogea, ila kwa sababu viongozi na waheshimu viongozi wote na waheshimu na nawapenda, kwa sababu wao ndo wanafanya kila kitu kwenye Simba. Sisi tuko nyuma yao na tunawaahidi Simba Day tarehe 3 mwezi wa 8, Mungu akijalia inshallah, tutakwenda kujaza uwanja saa 7 kamili mchana.
Ndio.
Nitafute siku hiyo pale, utachukua namba yangu ya simu, nitakwambia niko hapa, afu nakwambia angalia uwanja ushajaa.
Inakwenda kuujaza uwanja.
Tunakwenda kujaza uwanja.
Yale mambo ya kususa yale
Sisi hatususi bwana, Simba Sports anasusaje babu? Sisi hatususi, yani wanaosusa wao. Wao wamechukua kombe sawa eh? Na watakwenda kwenye wiki yao mwanamke. Ule uwanja ukiwa zaidi ya robo tatu, uwanja ule ukiwa robo tatu umejaa, mimi nifuate kesho yake hapa.
wiki ya wananchi mbele ya Chama.
Wakiujaza robo tatu. Sasa hivi
Maki wananchi wana hamu sana Chama avalishwe kiatu, si afanywe nini, si wambusu mguu pale, wana hamu sana na hilo.
unajua
Wewe unaniambia kwamba naona unanihakikishia kwamba hawatoujaza uwanja.
mimi naogopa kumzungumzia Chama sasa hivi, mchezaji wa watu, umeelewa? Kwa hiyo ukimzungumzia Chama wakati unauzi kama huu hapa afu unamtaja Chama, naona kama vile simtendei haki, umenielewa? Yaani sisi wao si ndio wafalme wamechukua ubingwa, sawa eh?
Ndio.
Sisi hatujachukua ubingwa, sawa, na wao wana usajili mkubwa wa mwamba, sawa, lakini sisi huyo mwamba si ndio tumemtengenezea jina.
Ndio.
Mwamba Lusaka anatambulishwa kwenye Simba Day pale, tunacheza na Asante Kotoko ya Ghana, niko pale ndani, sio naongea niko Uswahilini au niko kwenye TV.
Unashuhudia kabisa.
Mimi Simba Day iliyonikosa ni ile iliyofanyika Arusha. Kuna mwaka mmoja Simba Day ilienda kufanyika Arusha, ndio ile ambayo mimi sijaingia mule ndani.
Nakumbuka.
Simba Day zote naweza nikakupa kiganda cha Simba Day ambacho tulipewa pale wakati tunaingia, kuna kiganda tulipewa hivi, sawa, cha mwaka 2014 so, kiko mpaka leo kwenye wallet. Kwa hiyo mimi utapokuja kwangu usiniulize mambo ya Chama, uliza, je, huyu Lameck Lawi yukoje, unampokeaje? Niulize, au sio bwana, huyu bwana mdogo, au sio bwana, huyu Mzambia alioingia, au sio bwana, niulizie.
Mukwala, wewe unachukulia unamzungumziaje Mukwala? Wengi wanasema ana profile kubwa sana huko kwao, alikuwa anaongoza ligi kwa upande wa magori. Wewe unamzungumziaje Mukwala?
Kwanza niwaambie kitu kimoja, sisi tuna bahati ya kusajili wachezaji ambao hawana majina, lakini wakija Simba wanakuja kupata majina. Emmanuel Okwi alikuja pale Simba, watu walikuwa wanajiuliza huyu Okwi mbona hatumuelewi? Clatous Chota Chama huyu ambaye leo wanaimbwa amekuja pale, hamna mtu anayemjua kuna mtu anaitwa Chama, lakini Chama ufalme kaja kupata Msimbazi.
Kwa hiyo hata hao wanaokuja, huyu Mukwala mimi na imani anatupa kitu.
Mukwala una imani anakupa kitu. Kuna kazi imetokea pale labda Jangwani pale da Young Africa. Kazi imetokea ya maana kabisa, unaambiwa bwana, ndugu yangu, unatakiwa uingie pale mzigoni, kuna mshahara mnono, uachane na haya mambo. Utakuwa uko tayari?
Niachane na mambo gani?
Yaani uachane na upande wa pili, uwe kule, lakini uwe kazini, yani kazini kama kazini, lakini uwe muda wote upo kwenye jezi za Yanga, lakini unahudumia kule Yanga na mshahara juu.
Yaani niende Yanga, niende Yanga nikatafutia ajira, afu
Of course. Sio ukatafute, kuna ajira unapewa, lakini muda wote uwe kwenye kijani na njano, utakuwa uko tayari?
nipewe ajira. Wacha tu mimi niko hapa stendi na Simba Sports.
Ah, ndugu yangu,
Nakwambia niko stendi na Simba Sports.
kuna maisha bwana.
Nakwambiaje, nipo stendi na Simba Sports.
Bwana, ndugu yangu kagoma kabisa, nakwambia bora awe hapa hapa stendi Mbagala Terminal anafanya mambo yake hapa kuliko awe pale amevalia jezi za Yanga, amevalia track za Yanga, anaokota mipira au anamsaidia kocha kufanya, yani mshahara mnono, lakini
Niko stendi. Nakwambiaje, niko stendi na Simba Sports.
jamaa amegoma, jamaa amegoma kabisa bwana. Hii jambo hili ndugu yangu, ukikubali unakwenda pale kati,
Niko stendi na Simba Sports na neno moja tunataka nimwambie Ahmed Ally.
ndio
Ahmed Ally mimi namkubali binafsi katika wasemaji wote.
ndio anabeba misalaba yule,
Ahmed Ally mimi namkubali 100% kwa 100.
ndio kwa kazi anayoifanya,
Umeelewa? Viongozi wamrahisishie majukumu yake. Ahmed Ally anatumia majina mengi sana kuwakuza wachezaji.
ndio
Fred Michael funga funga, ushanielewa?
ndio,
Hii winga iliyoingia anaitwa sijui treni ya SGR, majina tofauti tofauti.
hatari sana.
Sasa wachezaji wanapoletwa, Ahmed Ally akawapa majina mengine ya kuhamasisha. Viongozi wawe makini, wasilete guruguja.
Guruguja
Yaani hiyo guruguja nimeongeza sisi watu wa pwani. Yaani guruguja ni lile dude ambalo halifai. Yaani walete wachezaji, walete wa mtu wa kazi. Che Malone Fondoh ikuta ukuta wa Yeriko, kweli ukuta wa Yeriko, lakini ule ukuta umeferishwa na maeneo mengine.
ukuta kweli, lakini umefelishwa.
Na